Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu wapendwa, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru na kumsalia kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana na wewe katika kipindi chako ukipendacho cha Uliza Ujibiwe. Nasikitika kuwa simu sizipati kwa namna itakiwavyo, lakini natarajia pengine asaa yeo zitakuwa ni zenye kumiminika, maana kwenye WhatsApp naona masala mingi nimeshayajibu, namna kuswali Idi nishajibu, na ningependa kuwakumbusha wafuatiliaji kuwa kabla hujaniuliza hakikisha umejaribu kusearch na kutafuta katika YouTube yangu masala utakayo kuuliza. Pili, usinihukumu kwa kipande cha message ambayo utatumiwa na mtu kabla hujaangalia kilikuwa chazungumzia nini. Maana kila mmoja hukata apendapo na huwezi kuwakataza watu. Ajabu, mimi nina klipu za kuelezea umuhimu wa kuunga zao, ubaya wa kukata kizazi, umuhimu wa kuwa na khushu'i ndani ya swala, umuhimu wa kujiandaa na siku ya akhira, umuhimu wa kupendwa na Mwenyezi Mungu, mambo yanayosababisha kupendwa na Mwenyezi Mungu, mambo ambayo kwamba ni hatari humfanya mtu asipendwe na Mwenyezi Mungu. Haya hakuna yanayoshughulikia. Wao wakipata klipu ya kuhusu kitandani, kila mmoja atakata hiyo sehemu waanze kusambaziana, kisha itoke uvumi, huyu mazungumzo yake ni haya tu. Lakini sio mazungumzo yangu ni hayo, bali hayo ni yenu mwaniuliza, na mimi siwezi kuwakatalia kuwajibu. Kwa hiyo kuna masala mingi nimeyazungumzia, tupende kuingia na kusachi lile suala ambalo kwamba wewe walipenda. Natarajia insha Allahu Taala utaweza kupata baadhi ya majibu katika hayo masala. Kuna klipu zangu mbalimbali haswa za Uliza Ujibiwe, masala mengi nimeulizwa na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tumeyajibu kwa namna tunavyofahamu. Siwezi kukwambia kwamba haya niliyoyajibu mimi ndio perfect mia filmia na hufai kutukua kwa wengine, la. Hapa kuna suala huyu ameuliza, ingawa sikulifahamu madhumuni yake kwa sababu ametumia neno la Kizungu, anena yeye ana glaston upande wa maini. Sasa apata tabu akifunga na kula ni shida, hajui afanye nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipofaradhisha swaumu, kisha alituambia wa alal ladhina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin, wale wasoweza walishe, mlishe maskini, mpe kibaba, toa kibaba. Kibaba ni nusu kilo ya chakula. Waweza kutoa chakula, waweza kutoa senti. Na haya masala watu hupata tabu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja chakula kwa haifai ila chakula. Kwanza nipende nigusie hapa nukta muhimu sana, ni kuwa Mtume kama kwenye zaka za fitri, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitaja tende, ngano na akiti, maziwa mgando. Lakini hebu tuwe wa kweli, ni kila mahala kuna tende? Ni kila mahala patikana ngano? Kuna sehemu huwezi kupata ngano, atoe nini sasa huyo? Maana yake asitoe kitu. Tukitaka taqyid bin nafsi, kwa sababu shati tukubali, hatufai kukisia. Shati tukubali, ukinena Mtume wakati wake senti zilikuweko na hakuzitaya, ina maana na Mtume alitaya zakula maalumu. Haimaanishi kwamba pojo, maharagwe, kunde, wimbi, mtee wakati wa Mtume swalla sallam hazikuweko, la, hazikutaywa, au walikuwa Waarabu hawatumii kama chakula. Ina maana hazifai hizi pia, kwa sababu kama huku kwetu Kenya ngano iko, tende iko, basi tutoe tende na ngano tu, haifai mtu kutoa kitu kingine, sababu Mtume hakutaya mtee. Wewe ambao kwamba ushishie lazima utoe chakula, nenda katika chakula alokitaya. Mtume hakunena lisheni, alinena tende, ngano ndio chakula alozitaya.
Ngano akazitaya sampuli tofauti tofauti, hinta, kamhi, shair, bur. Hizi zote ni sampuli ya ngano, kama kuambia pishori, Pakistani, basmati, Fatima, sijui Mariam, sijui Khadija, sijui Zainab. Haya maina ya mitee locally, kitumbo, kiurio. Kwa hiyo huu mtee kwa jumla haukutaywa, ina maana haufai. Walotoa mitee siku zote haikusihi, wataka tende kuruka. Mtu amefunga kwa tende na siku ya Idi ale tende tu, ndio aloita ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa we huwezi kufunga, toa kibaba kwa kila siku, na waweza hizi baba utoe kwa pamoja, na uzuri utoe baada ya Ramadhani, na waweza kutoa kila siku pia ni sawa, lakini wengine wamenena hata kutoa kabla huyafunga, kesho mimi sifungi, ukatoa yeo kabisa pia yafaa. Lakini ubora ngojea kesho, ikiwa hukuweza utoe. Kwa hiyo yoyote yule ambaye kwamba ataambiwa na daktari, yani ana maradhi kama yale, huwa ni sampuli mbili, ima maradhi la yurja buruhu, kwa maana hayatarajiwi kupoa, huyu kwake yeye ni kutoa ni chakula, huyu hafungiwi. Huwezi kumwambia basi mimi nitakufungia, mimi naweza kufunga, mimi napenda kufunga, penda, Mungu akuzidishie, lakini usimfungie, mwate mwenyewe afunge, kama hawezi mwate ajitolee. Kadhalika kuna na maradhi yatarajiwa kupoa, huyu hatoi kibaba. Kama mwenye mimba hatoi kibaba mpaka amalize kuzaa, afunge zile siku. Kama mwenye kunyonyesha hatoi kibaba mpaka amalize kunyonyesha, kisha atazilipa. Hunyonyesha na mimba, nyonyesha kuwa na mimba mpaka utakapokukamilika, insha Allah taala utatoa, hakuna tatizo. Kwa hiyo yoyote mwenye maradhi ambayo hayatarajiwi kupoa, huyu moya kwa moya, au utu uzima au kupiswa, huyu atatolewa kibaba. Ama wazimu, la, mwenye wazimu hatolewi kibaba wala hafanyiwi jambo lolote, ameshasamehewa. Kadhalika mgonjwa ndani ya Ramadhani akafa ndani ya Ramadhani, huyu halipiwi wala hatolewi kibaba. Mgonjwa ndani ya Ramadhani hakupoa mpaka kufa kwake, hata kama atakufa Shabani, lakini kuanzia Ramadhani alikuwa mgonjwa continuously, kwa maana ukaendelea ule ugonjwa mpaka mwisho wa kufa kwake, hakuwahi kupoa, aliendelea ni mgonjwa. Ilikuwa tutarajia apoe, kwa sababu ule ugonjwa tutaangalia, mathalan mtu uko kwenye koma, mtu ameparalyze, mara nyingi hatarajiwi kuwa atatua mpaka wa kufunga tena, huyu tutamtolea kibaba akipoa. Sasa mtu ametolewa kibaba kisha amekuwa mzima, mathalan mtu amekuwa na maradhi ya sukari, bila shaka hatuyasikia mwenye sukari akapoa, hatuyasikia wenye presha mara hana tena presha yake, lazima ale dawa kila saa. Baada rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inshallah Mwenyezi Mungu ateremshe rehma yake, kila mgonjwa wenye presha, wenye sukari, Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wakapoa. Je, watazilipa zile siku? La, wamesamehewa, sio ameshatoa kibaba. Kadhalika ambaye kwamba yeye alikuwa na maradhi atarajia kupoa, lakini hakupoa na ameendelea nayo yale maradhi mpaka kufa, huyo hafungiwi wala hatolewi kibaba, amesamehewa na sharia. Wengine badala kuuliza wamekuwa hutuma meseji za Ijumaa. Hii ni namba ya kuuliza ujibiwe basi jamanini, si namba ya kupongezana wala si namba ya kushukuriana. Huyo auliza, kuna msichana alifunga ndoa, baada ya ndoa hiyo mume alimuacha Afrika, yeye akaenda Ulaya. Wakati anataka kumuoa alimwambia atarudi after 6 months, atarudi baada ya miezi 6, lakini ameenda for good. Pia alimwekea masharti mke wake yafuatayo kwa watu fulani ambao aliwataja na majina, asiongee nao, akiongea nao hata kwa kupeana salamu kupitia mtu ndio talaka yake. Akimsaliti kwenda na mwanamume mwingine ndiyo talaka yake.
Kutumia Facebook hata ikiwa kwa FB ya mtu mwingine ndiyo talaka yake. Amemfanya huyo mke apie. Kwa hiyo huyo dada aliapa kwa kusema Mungu amlani, amtie motoni ikiwa atamsaliti astaghfirullah, amsamehe, amwepushie. Wakati maisha yanaendelea ndani ya miaka miwili, huyo mume hana mawasiliano mazuri na mke wake, yeye ni kumtumia kwa kazi zake, maana alikuwa na biashara huko Afrika ambako mke alikuwa na kumpa chakula. Hakuna maongezi ya mke na mume, kila mara kesi kutoka kwa mamake mume, simu yenyewe hapigi, akipiga kazi zake tu. Hey, huwa ameandika Jalaleni. Mimi siwezi kuwasoma masala namna hii. Jalaleni zima hili. Aliongea, jamani, ni mtu asitume historia, mtu atume suala tafadhalini. Hii ni tarehe yake mzima. Sasa tutaketi tusome maisha ya mtu, ya mwanadamu, ndoa yake yote. Uliza, wewe una mume, mume agana, ukizungumza naye yote ni talaka, ukifanya jambo fulani ni talaka, ukifanya jambo fulani ni talaka. Mimi nilifanya au sikulifanya, mume haniangalii, nikafanya lile, ni talaka au si talaka? Mimi sitoweza kuisoma hii message mpaka mwisho, nitaweza kuielezea namna hii. Ikiwa mume mumekubaliana, usizungumze na mtu yoyote, akwambia usizungumze na Ustadh Izudin. Ukizungumza naye hata kwa kusalimiana, hata kwa kumuuliza masala, ndio talaka yako. Ukizungumza naye ndio talaka yako. Usiingie Facebook hata kwa simu ya mwingine, ukiingia ni talaka yako, ukiingia ndio talaka yako. Usiingie WhatsApp, ukiingia WhatsApp ndio talaka yako, ukiingia WhatsApp ndio talaka yako. Mume hamwangalii, humtuma tu kwa matumizi yake. Una haki jamanini, mwanamke yoyote ambaye aona anyanyaswa na mumewe, adhalilishwa na mumewe, hampendi mumewe, sheria iko wazi. Sheria mume ilimpa talaka, ilimpa uwezo wa kuata wakati ikiwa hana mapenzi, na wewe imekupa nafasi ikiwa huna tena mapenzi kwenda kuvunda ile ndoa au kuinunua ile talaka. Basi ni hilo, ni hilo, huna tena mapenzi. Hiyo hakuna kitu kizito, tusidanganyane kama kuketi na mume ambaye humpendi. Humpendi tena mume wako, nenda kajiatisha, sema mimi simpendi tena, basi huyu mume, basi hakuna la zaidi. Lakini sasa wewe humpendi mume, umekuwa humuonesha makuruhi haya, hakuna kuoneshana makuruhi na mume. Na sisi waume tuwe ni makini, usimwambie mkeo ukiingia kwenye Facebook, ukiingia kwenye nini, ukifanya kitu fulani ndio talaka, kisha nilikuwa namtisha tu. Akiingia ndio talaka, akiingia ndio talaka. Naam. Sasa asema kwamba afanyeje ili apate msamaha kwa Mola kwa lana na kiapo hicho? Je, talaka ilipita? Sasa yeye amezungumza naye na akanena kwamba Mungu anilani nikizungumza, mtake msamaha Mola wako. Na je, yamlazimu mke mume akimwambia niapia kwamba hutozungumza na mtu, mwambie kama huniamini basi niate. Jamanini, ndoa ni kuaminiana. Ndoa ya wasiwasi haina maana. Mume amekwambia mimi bwana sitaki uzungumze na fulani, sitaki na niapia kwamba hutozungumza naye. Mwambie angalia, ikiwa wewe huniamini, hapa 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 nipe talaka yangu basi. Huna haja usafiri uwe na wasiwasi, mtume huyo ni tamali, mtume huyo ni tunde. Kama wewe mke, sio kila mume akia shika mswafu kunena na mwanamke ukonde, shika mswafu ya chati, hebu nipe simu niangalie, haina haja. Wewe huniamini mimi mpaka uangalie kwenye simu nimezungumza na nani, nenda zako kwenu basi. Yaani kuna mambo mengine huitakia sisi wenyewe. Wewe umekwenda kumtaka kijana cha watu, kama ulikuwa humwamini, yani kwenda kumtaka? Ukimuoa tu umemwekea sharuti, bwana fulani sitaki kuzungumza naye, fulani sitaki unene naye, fulani sitaki uwe namba naye, uwe na namba yake, badilisha namba yako ya simu. Wewe Waniona mimi na nilikuwa na tabia ya kuchati na huyu na huyu na huyu, kama waniona na tabia hiyo basi hata na mimi. Na mimi nanena huu wakati wetu jamanini ni wakati wa kuzungumza kinaga ubaga kabla hamujaoana. Mwambie mume, mimi nataka kadhaa kadhaa kadhaa, mimi sitaki ushike simu, mimi sitaki uwe na WhatsApp, mimi sitaki, mimi siwezi kukosa WhatsApp. Mimi siwezi, kama wewe waweza nikuoe na usinishikie simu yangu. Mimi sikushikii simu yako, wewe na Mungu wako na mimi na Mungu wangu. Basi twaweza kuishi namna hiyo, ahlan wa sahlan. Mambo ya kukaa nikishika simu utaka kuangalia kwa mbali, hayo siyataki. Mambo ya kuweka sijui screen hider, siyawezi mimi. Wazi wazi, siweki password, si kitu chochote, lakini usinishikie simu yangu. Ukinishikia simu yangu ina maana huniamini. Ikiwa huniamini, sina haja ya kukaa na mtu ambaye haniamini. Mimi sikushikii simu yako maana nakuamini. Ni siku ukiwa sikuamini, sitokwambia nipe simu. Nitakwambia moja kwa moja nenda zako. Hakuna haja, hakuna kufitana, hakuna kubembelezana. Mambo kukaa wewe una hamu, simu ikilia uko choni, si huyu mke wangu nani huyo? Ya Rabbi, si huyu mke wangu utongozwa na nani? Haya nini? Watu tunataka tuketi kwa furaha, tuketi kwa kuaminiana. Mume akunyanyasa, haya niangalia mwaka wa tatu, miaka miwili ulikuwa wapi? Haya kuangalia siku ya tatu, peleke kwa kadhi. Basi si unistamilie siku mbili tu, siku mbili tu wewe utaweza kuketi na ndaa siku mbili? Binti ya watu umemtukua siku mbili, hasi, lakini wafanya biashara. Wewe umemuoa, ni haki yake, ni haki yake wewe umwangalie. Haki yako hiyo. Umwangalie hata kama ana pesa, hata kama bilionia. Si umemuoa, basi jukumu lako hilo. Naam. Simu jamani siwe haifanyi kazi. Huyu ametuma asema hana swala, anaomba tu tumuombe dua, yuaumwa. Inshallah tuombeane. Maana mingi wanaoumwa. Mwenyezi Mungu atupe afya na afwa na muafata daima fi dini wa dunia wal akhirah. Mwenyezi Mungu atupe afya sote. Asohili chembe cha Swahili, asohili ana lile. Asokuwa na maradhi haya na maradhi yale, lakini maradhi maovu jamanini. Maradhi maovu ambao watu hawayashtakii hayo ni chuki, ni hasadi, ni utesi, ni dhulma, ni kusengenya, ni kutetesha, ni kumwendea kinyume Mwenyezi Mungu katika kila alotuamrisha, ni kutotekeleza mambo ya wajibu. Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi haya, ndio maradhi mabaya. Sijui ni nene lugha gani, tusitume hapa meseji za Ijumaa, message hii ni WhatsApp ya uliza ujibiwe. Na ukituma voice wanipa kazi na kadhalika. Nikikujibu message yako usiwe na haja kushukuru basi. Anauliza, mzazi alifariki na akaacha kiwanja na nyumba moja. Niko na ndugu ambao ni kwa baba mwingine, mume wa kwanza wa mamangu. Je, yafaa hawa ndugu zangu kwa baba mwingine kurithi? Na mamangu ana haki ya kusema kiasi cha mimi kurithi, pengine achague wa kumrithisha kando na mimi, mathalan kuwarithisha ndugu zangu ama wajukuu zake. Wajua kurithi Mwenyezi Mungu ashakupanga. Wenye kurithi ni nani? Ndugu zako kwa mama, wewe umefiliwa na babako, hawamhusu baba yao. Hawamhusu. Mimi ndugu zangu kwa mama hawamhusu baba yangu, hawana haki. Wala mama hana haki. Yani hawezi kulazimisha. Aweza kunambia wape nao hawa ndugu zako, aweza. Lakini kama yeye mama ni mrithi, atukue chake awagawanyi. Kwa hiyo wanaorithi, mimi nikifa watakao kurithi ni wale watoto wangu niliowazaa mimi. Kama mke wangu alikuwa na watoto wa mume mwingine, hao hawarithi. Naam.
Asalamu alaikum.
Halo.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullah. Nauliza
Naam.
swali langu,
Naam.
na mamangu mara zaingia mara zatoka, yani ampiswa mara yuanwa maji tu,
Naam. Ehe.
huwajijui manake mtu mzima sana.
Ehe. Ehe.
Sasa na yeye ataka kufunga, lakini hujisahau akanywa maji.
Ehe.
Sasa vipi ikiwa simu yake ni hivi, aweza kula ni bila kutolewa kibaba ama mpaka tolewe kibaba?
Naam, takujibu. Sawa, wataka nikujibu sasa hivi? Naam. Kwa hiyo jamanini, mirathi Mwenyezi Mungu ashaipanga. Asoingia huwezi kumtia. Na mirathi si lazima kurithi kisharia. Kurithi ni kisharia, lakini mweza kugawanya kwa mtakavyo nyinyi. Lakini mkirithi kisharia hamfai kumrithisha ambaye hamo kisharia. Huyu ameuliza swala kwamba astaghfirullah, hata naona haya kuuliza ustadh, niliwahi kudanganya kuwa mamangu na mke wangu wamefariki, hukumu yangu ni ipi? Wallahi najuta kila nikikaa, moyo wanisuta. Basi mlilie Mola wako kwa hono udanganyifu. Kwa nini kumuua mtu? Mbona hukunena wewe ndio ulokufa? Kuwaua watu tu ni udanganyi, ni urongo umeunena. Na urongo jamanini, tusitukue kitu urongo tu. Urongo ni kitu kibaya sana. Urongo, ngoja niwaoneshe ubaya wa urongo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja aliulizwa masala matatu. Sikiza kwa makini. Sikiliza kwa makini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa masala mangapi? Matatu. La kwanza, je, Muislamu mwenye muumini mwenye imani aweza kuiba? Kwa maana aweza kujepa? Yaani Muislamu aweza kujepa? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akanena, kad yasriqul mu'min, aweza mwenye imani akajepa. Sikiza swala la pili. Kwa hiyo tumepata mwenye imani aweza akakilibiwa na shida na haja akaiba, kisha akatubia kwa kuregesha kile alichokiiba, kwa mregesha mwenyewe. Ina maana usiibe kisha ukanena astaghfirullah, Mungu atanisamehe. Mregeshe mwenyewe. Hakusamehe Mungu kama kile ulichokiiba bado unacho wewe. Akaulizwa swala la pili. Sikiza swala la pili. Ya Rasulullah, ayazni almu'min? Mu'min anaweza kuzini? He, naam. Mu'min tena anazina. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kad yazni almu'min, mu'min aweza akazini. Na maana mu'min na imani yake anaweza akaenda kazini. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Lakini huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam alifafanua akanena, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hawezi kuzini wakati pale anapozini imani ikawa iko na yeye. Pale unapozini ile imani yavuliwa kama unapovua kando. Lau kafa wakati ule wafa, ina imani iko kando na wewe. La yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, pale unapoiba ile imani huvuliwa. Lau kafa pale ukapata kichapo ukafa kwa hali kama ile, huwa umekufa na imani iko mbali na wewe. Hatukwambii si Muislamu, lakini imani imevuliwa. Sasa swala la tatu akaulizwa, hali yakdhibu almu'min, je, mu'min anaweza kusema urongo? Mu'min anaweza kunena urongo? Akanena la yakdhibu almu'min. Mu'min na urongo hazipambani, hakupambani mu'min na urongo. Yani mu'min hawezi kunena urongo. Kwa hiyo usinene urongo, usinene urongo mahma kallafat al-amru, usinene urongo, haifai kunena urongo. Na urongo umekatazwa ila sehemu tatu peke yake. Sehemu tatu hizi ndo sehemu tatu peke yake imekatazwa urongo. Imeruhusiwa urongo. Sehemu tatu zimeruhusiwa urongo. Sehemu ya kwanza, kusuluhisha waloteta. Kwa kuwa kugombana ni kitu kibaya sana, Na ikawa haitowezekana kuwapatanisha ila kwa kutumia urongo, tumia, huna madhambi. Kwa maana naweza kuja Zaid na Amr wameteta, mimi naweza kuja kwa Zaid nikamwambia bwana, nimeonana na Amri, kamuuliza mbona huna raha, akanambia ni hata rafiki yangu bwana ameteta na mimi, hazungumzi na mimi, amenibadilikia, hanipendi, ha he he ha he. Yani ukamuelezea mambo ambayo kwamba hata huyaelezwa na ule Amr, mpaka ule Zaid miskini, ah, basi sawa, ni kweli, ni binadamu. Kisha ukaya kwa Amri ukamwambia bwana, nimekutana na Zaid leo, nimemuuliza vipi hali yako, akanambia ah, ni ate bwana, rafiki yangu Amr amegombana na mimi, hazungumzi na mimi kabisa. Je, urongo kama hunu ukiutumia wafaa? Ngoja nitakujibu. Naam.
Waalaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nakuuliza swali langu,
Naam.
mume wangu ukimwambia mnunulie na mimi kitu vile tuseme kama robu ama kiatu ama buibui, ukamwambia haa, wakati wako umeisha, sasa hivi kuangalia wana wewe, ukiwafanya biashara jiangalie mwenyewe. Kila ukimwambia kazi mwenyewe. Sasa ameoa mke wa pili, amwangalia ni yeye, mimi na yeye angalia wana huku kule, amwangalia ule bibi, hana watoto, uko peke yake. Je, hukumu wake nini bwana?
Haya. Kwa hiyo kunena urongo kwa ajili ya kuwapatanisha watu waliogombana, hii yafaa. Pili ni je, kunena urongo katika vita baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wapigana, lengo na madhumuni ni kutangaza neno la la ilaha illallah. Yani wale wasiokuwa Waislamu huwakataza Waislamu kufanya ibada, huwakataza Waislamu kwenda misikitini, huwakataza Waislamu kuswali. Hapo yafaa kujidhihirisha kwamba bado wewe barobaro, kujidhihirisha, kutumia urongo aina yoyote ya kuwamaliza wale wanaopiga vita Uislamu, kuwabadilisha nia wasiwapige tena, hapo yafaa. Ya tatu, kidhbatu rajuli mraatahu, mume kumdanganya mkewe kwa jambo ambalo kwamba limeruhusiwa, na mke kumdanganya mumewe kwa jambo ambalo kwamba limeruhusiwa. Mathalan, wewe mke wako uko safari, ukizungumza naye vipi hali? Ah, ni ate mke wangu, ukiwa mbali na wewe sili sawasawa wala silali sawasawa, kumbe hula times 2, hulala times 3. Na mke namna hiyo hiyo, nimekumisi mume wangu, sina raha, sina waswaa, sina bashasha, kila nikiangaliacho hukuona wewe tu, na kumbe hata haangalii, hata hamfikiri. Lakini kutia na imani, kutia na mapendi yafaa. Safari moja Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu alipita mahala akamsikia mume humpa mistari mkewe kwelikweli, akanena hadhihi kidhbatun yuhibbuha Allah, huu ni urongo lakini Mungu aupenda, wa mtu kumpumbaza mkewe na mtu kumpumbaza mumewe. Kuna watu hawawezi kuwapa wake zao maneno tamu, kuna watu hawawezi kuwapa wake zao maneno mazuri, kuna watu hawawezi kuwapa wake zao maneno ya furaha. Wao ni dhiki tu na balaa na nini. Yatakiwa saa ingine sio mkipigiana simu, vipi hali mzima, watoto wankula, watoto hawana neno. Hayo maneno yoyote waweza kumuuliza. Kuna maneno baina yako wewe na yeye. Fungua chembe cha Waswahili, fungua mbwa hapo, zungumza, atilia maneno hapo. Bali saa ingine kuna maneno waweza kuyanena na kuyatenda huyawezi. Mwambie mke wako maneno ambayo kwamba hata ukapewa nafasi kuyafanya hutoweza, lakini ngaa huwezi kuyafanya kwa zitendo, yafanye kwa maneno. Madamu ni ya halali, fanya kwa maneno. Mwambie bahati yako hiyo usiku wa Ijumaa ya mwisho leo ningeswali mpaka alfajiri na wewe. Umefahamu? Kama hukufahamu si yako, tuatie wenyewe. Basi maneno namna hiyo, na mke naye amwambie naye mumewe yale ambayo kwamba yaona yastahiki amwambie, he, bahati yako Mimi singekubali tena mambo ya rakaa mbili mbili, ningekwambia swali rakaa 10 kwa salamu moja. Tena hakuna mambo ya kusoma kina qul wallahu na inna atainaka, Suratul Baqara, Ali Imran, Suratul Baqara, Ali Imran, namna hiyo. Taka sura ndefu ndefu tu mimi. Tungeswali swala ndefu kweli kweli yo. Yeo ungehatimisha kwenye usiku wa leo, tungehatimisha mswahafu mzima. Huu urongo huu pia wafaa. Naam.
Salamu alaykum.
Assalamu alaikum wa barakatuh.
Na swali nitakuuliza.
Uliza.
Mimi na mke wangu iko nje
Naam.
na mimi niko Kenya.
Naam.
Yeye mwezi wake ni wa kule,
Naam.
mimi mwezi wangu ni wa huku Kenya.
Naam.
Sasa yeye nishinda kwa siku moja,
Naam.
mimi niko nyuma kwa siku moja.
Naam.
Sasa yeye mwezi wake wa Eid ukifika, mimi nitamtolea zakatul fitri ama nitangoja ule mwezi wangu ndio nimtolee hiyo zaka?
Utamtolea toa hata kuanzia leo, mtolee kuanzia leo
Oh, hata kwanza leo nitamtolea.
kabisa.
Naam, okay. Haya, hapo.
Asante. Huyu ameuliza suala kwamba mamake ameanza kupiswa, ameanza kuwa mtu mzima, yani haelewi. Hufunga mara ule akainuka akainuya mai, hufunga mara ule akainuka akainuya mai, na ukimkataza kufunga hakubali. Je, watamfanyia nini? Siku ile ambayo amekunwa mai mtoleeni kibaba. Siku ile hakunwa mai, saumu imeswihi. Siku ile sasa saa ingine hatutoyua, basi mtoleeni kibaba ihtiyatan, kwa kutoka shakani, mtoleeni moya kwa moya, na inshallah Mwenyezi Mungu atamlipa kwa bidii yake. Na haya ndiyo mambo ambayo kwamba mara nyingi watu wakizoea ibada, hata kiwa amepiswa, hupenda aswali sampuli sampuli, hupenda asome sampuli sampuli, hupenda afunge sampuli sampuli. Kwa hiyo kwa kutoka shakani mtoleeni kilo 15, si nyingi kwa mwezi mzima. Naweza kutoa pesa, toa pesa. Huyo ameuliza swala, mume wake hamyui kumnunulia kitu chochote. Yeye kuwanunulia watoto tu. Mke akimwambia nunulia na mimi dera, si ununulie wewe wafanya kazi, nunulia na mimi ziatu. Yeye kuwanunulia watoto tu, si haki. Hata kama mke mtajiri ni yulako wewe mnunulie. Mtume swalla sallam anena yeye antaksuha idha ktasaita, ukinunua na yeye mnunulie. Kuna wanaume wengine mabakhili hawainunulii, mnunulie yeye. Wewe kiwa hutaki yeye ataka, na wanawake wayua wewe. Mwanamke hatosheki na nguo. Mwanamke hatosheki na nguo bwana. Mwanamke hatosheki na nguo. Mwanamke ataka kila, lao angekuwa na uwezo kila yeo avae nguo nyingine angevaa. Ila sikuvaa nyumbani, mwanamke ataka nguo za kutokea au kuna watu watakuya ndo atataka nguo. Lakini mwanamke, wewe ukimwona mwanamke hapendi nguo, yua hapendi kutoka. Ukitaka kujua mwanamke apenda kutoka, usimuulize wewe apenda kutoka, mwambie wewe apenda nguo. Akikwambia yeye anapenda nguo, maana yake apenda kutoka. Sasa apenda kutoka, maana yake mwanamke akivaa ni kama ndio akimeambawa, hutaka kutoka. Samahani, ni mama zangu, ni maukhti zangu, ni mke ni wake zangu, ni mama binti zangu, lakini ndio ukweli. Mwanamke akivaa atataka kutoka. Na sisi wanaume tumezoea, huyu hapo ndani ya nyumba ukimwona mkeo umevaa vizuri utamuuliza nana safari ya wapi? Sababu wayua havai kuketi, huvaa kutoka. Hakuna mwanamke, ni wako wachache huvaa kuketi, lakini wengi huvaa kutoka. Kwa hiyo tuwanunulieni wake zetu, tuwanunulieni wake zetu. Na hapa kuna nukta muhimu pia nataka nitanabahisha. Siku ya Idi yao, watu wengi tumewanunulia vijana zetu, lakini tujiulize, wazee wetu tumewanunulia? Nani alomnunulia mzazi wake Idi? Nani? Huyu wa kupongezwa. Kwa nini tuwakumbuke wake zetu na watoto wetu, tusiwakumbuke wazazi wetu? Kubwa zaidi, kubwa zaidi, kuna wazazi wetu hawako duniani. Wangekuweko pengine ungewanunulia dera la 20,000, hako utamnunulia langa hiyo hiyo 20,000, toa sadaka, thawabu zimfikie. Kinunulia watoto, angalia ni kima gani utawanunulia wazazi wako, toa sadaka hiyo ifikie wazazi huko kaburini. Wao wahitajia zaidi sasa kuliko pale ulipokuwa ukiwanunulia wakiwa hai. Usiwakumbuke watoto wako kwa kuwatekelezea Idi kabla kuwakumbuka wazazi wako kuwatekelezea Idi, hasa wakiwa barzakhi. Naam.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Swali langu ni mimi nimeolewa kama mke wa pili.
Mabruk.
Sasa hivi karibuni mke wa kwanza alikuwa amejifungua.
Naam.
Mume wangu akaniomba ruhusa kuwa nimwache akae na mke wake wa kwanza ili apate kumwangalia na watoto wengine apate kumsaidia. Lakini sasa amekaa miezi 3 imepita. Kila nikitakaje kwangu sasa mke wa kwanza yuanza kuleta, yani wakasirika na hasira na kumtukana na kumpiga na kila kitu. Sasa mimi nataka nijue nifanye nini hapo.
Wataka ujue ufanye nini?
Naam.
Una hakika wataka kujua ufanye nini?
Naam.
Haya, sikiliza nitakujibu. Sio nifuatilia live?
Naam.
Haya, utapata jibu lako. Kwa hiyo nyinyi wanaume, sisi wanaume, tafadhalini tusiate kuwanunulia wake zetu kwa kisingizio wafanyakazi. Tuwanunulie. Tuwanunulie na ni haki. Na wewe ikiwa mke, wewe mume ikiwa wewe mke ikiwa mume hakununulii, mtukulie katika senti zake, akiweka tukua ukanijinunulie. Mtume ametoa ruhusa, ikiwa hakununulii tukua, senti akiweka mtukulie mfukoni, uenda ukajinunulie. Naam, salamu alaikum. Salamu alaikum. Ulopiga simu, salamu alaikum.
Halo.
Naam.
Waalaikum salam.
Naam.
Waalaikum salam. Nauliza,
Ehe.
tuseme kuna mtu mimi aliniahidi,
Ehe. Haya, endelea.
alafu akanigeuka baadaye.
Naam.
Tuseme mfano anipigie simu, mwanangu njoo, na mwanangu nitaka unistirie, nitakulipia nyumba na mtoto nitamlea mwenyewe. Alafu baada ya miezi miwili mitatu akanigeuka, akaniatia nyumba kulipa mwenyewe, na mtoto kana mtizama mwenyewe, na mtoto si wangu.
Mtoto si wako iye, kwani mtoto gani? Yaani mwanamke alikuwa na mimba?
Sasa nataka kujua hukumu yake.
Na mimi mwanzo nakuuliza, huyo mtoto ana mimba alikuwa? Oh.
Aniita ni mstiri,
Oh, haya, kheri. Takujibu.
alikuwa na mimba tayari,
Basi takujibu.
tena ana mimba miezi 6,
Ndo nzuri hiyo.
miezi 6 sana.
Ah, nitakujibu.
Akisha kuzaa tu niligeukiwa hapo.
Sawa, nitakujibu.
Sana mimi kazi zangu kibarua kibarua, nilimwambia sina kazi. Sasa akaniambia nitakusaidia mpaka dakika ya mwisho, alafu naatiwa nateseka sasa tena kwa corona ndo nateseka zaidi, na hata kusaidiwa sisaidiwi.
Sawa, nitakujibu. Haya.
Kazi zangu kibarua tu,
Sawa, nitakujibu.
na zile kazi zangu kibarua,
Nitakujibu, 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 nitakujibu.
na kibarua zenyewe za zifungwa zile.
Nitakujibu. Huyu ameuliza suala hapa ya kuwa yeye ni mke wa pili, mumewe mkewe alikuwa ni mjamzito, alipozaa akamuomba ruhusa, niate niende kule nikamsaidie ule mke wangu sababu amezaa, saidie watoto. Sasa amekaa takriban miezi mitatu, akitaka akimwambia aje, mke wake uleta fujo, kamtukana, kampiga, alivyoeleza yeye. Sijui tena alijua yeye kama huyu hupigwa na mume, ikiwa hupigwa kweli, akaenda akamwambia mkewe mwingine, jamani, tusitukue siri za huku, mwambia bwana, stahimili huku zimekasirika, za huku ziate huku huku, wewe tafuta ndia yoyote, lakini usieleze siri ya nyumba hii. Ukimwona mume ana tabia ya kukuelezea huku na huku, mke wangu leo ni hivi, mke wangu leo zimempanda, mke wangu, huyu si mume.
Mume hazungumzi siri ya nyumba yake. Nena tu yo hali si nzuri basi. Lakini huku mnatukanwa mimi, huku napijwa, huku a. Waweza kumwambia subiri, huyu hayalala, sawa. Lakini mambo mengine, huyu hunitukana, huyu hunipija, kule nkenda mimi siangaliwi, siulizwi khairi wala shari, la hayo mtu hafanyi. Sasa ameketi miezi mitatu, sasa miezi minne na hajaja, na kila kitaka aje humtolea sababu hii na hii. Sasa afanye nini? Fanya moya katika mawili, ima msamehe, subiri, si mwanena maternity ni miezi 6, subiri na mume mkwenda maternity kumsaidia mkewe, au ni haki yako wewe, mwambie mume mawili, ima ndo au niate, sitoweza kukaa mume yeye uko hoko tu, mtilie mfanyikazi. Ni haki yako haya. Hakuna katika sharia kwamba mume mkewe akizaa akatikiwe kule hata siku 3, hapewi. Iliyoko katika sharia, mume akioa, mume ana mke akaoa mke wa pili, hutegemea ni mke gani alomuoa. Ikiwa ni mke mkuu, akiketi siku 3 husamehewa siku 3, hasamehewi zaidi ya hapo, hasamehewi zaidi ya hapo kuongeza. Ikiwa ni binti siku 7, hasamehewi kuongeza zaidi ya hapo. Umepewa yule binti muda siku 7. Kwa hiyo wewe tagua moja katika mawili, ima aje kwako au abakie hoko moyo kwa moyo, akupe talaka yako, ni haki yako. Naam.
Asalamu alaykum ustaz.
Assalamu alaykum wa barakatuh.
Na swali,
Naam.
sisi katika nyumba tumegawanyika mara mbili.
Naam. Naam.
Kuna wale wafata mwezi wa dunia na kuna wale wafata kazi.
Naam.
Sasa tuseme mathala mimi niko nyuma, sababu mimi nafata mwezi wa kazi, wale ndugu zangu wafata mwezi wa dunia wako mbele yangu.
Naam. Naam.
Sasa ifika tarehe 28 kwao wakaangalia mwezi.
Ehe. Kesho.
Kesho ambao mimi kwangu ni 29, mimi ni 28 kwangu.
Ehe.
Sasa wakiangalia mwezi wakauona, kisha wakaniita wakanionyesha mimi ule mwezi.
Na. Naam.
Je, hukumu yangu mimi itakuwa vipi? Na mimi kule kadhi ashughuliki na mwezi, maana yeye kwake ni 28 na mimi hawa wameuona, labda wakanionyesha na mimi.
Naam. Wewe leo kufuata kipindi changu cha mchana?
Sikupata mimi, wanapata cha usiku peke yake.
Oh, basi nimeyazungumza hayo, angalia namna gani itathibitishwa Idi. Nimeyazungumza kwa upana kwamba kesho hata mimi na wewe, mimi pia kesho ni 28, lakini tuangalie mwezi.
Oh. Naam.
Hakuna ubaya, usinene mimi ni 28 siangalii mwezi wa 28. Ah, kuna uwezekano kwa tumekosea hesabu.
Naam.
Kwa hiyo
Kwa hivyo naweza ilipa ama
ndo ukiangalia hichi kipindi nimeeleza masala mingi, ni dakika 30 tu tayari kwa kwenye YouTube namna gani tutathibitisha mwezi wa Idi.
inshallah. Asante.
Sawa, nimeyazungumza kusudi kujua kwamba kuna hali namna hiyo.
Inshallah, inshallah.
Asante.
Shukran.
Huyu naam. Kwa hiyo wewe ulokuwa mumeo hataki kuya huko, angalia taua mataguzi ni hayo nilokuambia, baina ya kustahamili, na baina ya kumwambia khalas, nipe talaka yangu, maana hata hafanyi uadilifu, hana ruhusa katika sharia hakupewa. Huyo ameuliza swala kwamba yeye aliahidiwa ndoo, kuna binti ametiwa mimba, ndoo mstiri, na mimi nitakuangalia, yulikana hana kazi, mimba miezi 6, kakubali kumwoa. Baada mtoto amezaliwa, kamwahidi kwamba na mtoto mimi nitamlea, yani babake huyo mke. Baadaye amegeukiwa, hamulipi chochote wala hamwangalii chochote, na hii wakati wa corona. Sasa ni haki si haki? Amevunja ahadi. Sasa fanya hiyo, mregeshe mwenyewe mwana, mwambie basi wewe uliniambia ni yenu mstiri, naona umekuwa kunitia mimi sasa dhiki. Kama wampenda kagana naye, mwambie huyo binti, mwambie bwana, sitaki kukuweka maisha haya, lakini uyue si mimi, babako alikuwa ameniahidi atanisaidia, babako hatusaidii. Sasa wewe vumilia. Kiwa binti mwenyewe atavumilia akupenda, endeleani na maisha hayo hayo ya kunywa maji ya kisima.
La huwezi waona utamuua kijana cha watu, mrudishe kwao. Ima mrudishe asubiri mpaka mambo ya mazuri au mwate. Huna makosa kwa sababu mwenye makosa mbabake. Na pia napenda kutanabahisha hapa, tusisite kuwasitiri wenye mimba za haramu, tuwaoe. Lakini na nyinyi wanawake msifanye kwamba limenenwa hili mtakwenda kuzengea kisha ndo nistiri na mimi, la. Ila ukimsitiri hakikisha kwamba umemsitiri kwa kumuoa, lakini usikubali ule kijana kumuyulisha kama mwanao wa nasaba. Usikubali ule kijana kumthibitisha kama mwanao wa nasaba, si mwana, si kijana chako. Wewe msitiri ule mwanamke na hutokosa ujra kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutokosa. Na nyinyi wanawake, kuzengea mume akakustiri ni bora kuliko kwenda kuitoa ile mimba. Kuzengea mume akakustiri ni bora. Asa ukiitoa haina maana kwamba kwa Mwenyezi Mungu hujulikani huna mimba. Mungu hakujua na tena hakujua kwamba na umefanya makosa ukayatoa. Fadhali mzengee yoyote, mwambie bwana, naomba unistiri, na we Mungu atakustiri. Sitaki chochote pale utakapopata kuya ndoo. Basi asa inshallah taala hicho kiumbe umepata kosa moja tu la kukitafuta bila baba, lakini usipate na kosa la pili la kukiua. Huyu ameuliza masala hapa, ameniuliza Sheikh kuhusu kushikwa kwa mwezi na jua. Je, hizi ni za ulimwengu au ni za nchi na mji tu? Manake kuna nchi ikishikwa mchana nchi fulani hawaswali, na mwezi ulishikwa Europa, Kenya wala Saudia hawakuswali. Huu mtu uko Europe wasema kuliwahi kushikwa mwezi Europe, hakukuswaliwa Kenya wala hakukuswaliwa Saudia wala hakukuswaliwa, waliswali wao tu. Sasa tunaponena mwezi wa kimataifa, mbona ukishikwa ule mwezi, huu mwezi wa kimataifa wa kuandama tu, lakini kwa kushikwa sio kimataifa. Ukishikwa mwezi Saudia husikii watu kukuswali. Yuzi kumeshikwa Saudia, Yemen wakaswali, huku kwetu kuna mwali nena Nairobi tumeswali, lakini ni mtu mmoja tu, mahala pamoja tu, hatukusikia kukitangazwa. Ala kulli hali, sitaki kuponda watu wala sishambulii watu, naelezea masala. Wajua tunene ni kweli, sisi hutaua mahala fulani. Jua liliwahi kushikwa, hakuna aloswali. Jua liliwahi kushikwa sisi, ama jua yako mawili au kila nchi ana lake. Kulishikwa jua Saudia wakaswali, sisi hatukuswali. Lakini kwa nini mwezi ukiandama Saudia huku sisi tuandama? Tunena mwezi ni mmoja, jua mangapi? Sasa tukubali mwezi ni mmoja, mayua ni tofauti. Jua ni lile lile moya na mwezi ni ule ule mmoja. Kimoya hutukua mwangaza kwa mwandani wake, basi hichi kimoya nkio hutukua mwangaza kwa ule mwandani wake. Na mimi niliwahi kukosea, nafikiri uhakika ni kwamba jua hutukua, mwezi hutukua mwangaza kwa jua. Kwa hiyo yatakiwa kwa kila anayoitakidi kwamba mwezi ukionekana popote ni mwezi wa kimataifa, na mwezi ukishikwa popote ni mwezi wa kimataifa. Na sasa ingine utaona swaa mwezi ule umeshikwa, utasikia mwezi mahala fulani umeshikwa, wewe ukiuangalia tele utaswalia. Maana je, swala itaswihi? Itaswihi wewe waswali salatul kusufi na mwezi wewe na mwezi kwako uko tele? Hapo ndipo swala tutaka tujiulize. Na je, mimi nafaa kuswali kwamba Maka umeshikwa kwangu haukushikwa? Ndilo swala. Hahuwaswalia watu wa Maka mimi. Kwa hiyo kuna mambo mengine jamani, ni pia tutumie nina logic, akili. Mungu ametujalia na akili. Kwa hiyo tuweni na insaf. Tusiwe kwa sababu nkina fulani. Hili ni jambo ovu sana katika dini, haitakiwi ufulani. Katika dini yatakiwa ni dini. Mwezi wa kimataifa kwa kuandama, mwezi wa mataifa kwa kushikwa. Jua la kimataifa na mwezi wa kimataifa, sio mwezi tu wa kimataifa na jua lio la mataifa. Ushikwapo lishikwapo popote lio limeshikwa kwa wewe itikadi yako kwamba jua ni la kimataifa, lakini itikadi yako wewe una jua lako Na yani una system ya kutoka mwezi kwako na kuzama mwezi kwako, una system ya kutoka jua kwako na kuzama kwako. Khalas, hii haina tatizo. Kama leo mkiangalia habari, wale wavumbuzi wa watu wa Moonsight waelezea kwamba kesho hakuna uwezekano wowote wa bara la Kiarabu, kesho hakuna nchi nyingi yani. Iko sehemu ya baadhi ya bara la Europa kwamba kuna uwezekano wakaweza kuona mwezi, na sehemu za tini za China huko, lakini bara la Kiarabu hakuna. Na tusikizeni kwa makini inshallah, Mungu ajalie, siapizi, ni ombi tu, usionekane bara la Kiarabu, uonekane Europa, tuangalie kutafunguliwa au ule mwezi wa kimataifa utakuwa ni wa continent fulani tu. Si wakati wa kugejeleana, lakini ni wakati wa kuyua watu hufuata mahala au hufuata ule mwezi haswa, hufuata bendera ya nchi au hufuata mwezi. Maanake tusidai ni mwezi wa kimataifa kumbe ni mwezi wenye bendera fulani. La, tuwe ni mwezi wa mataifa, hata kama una bendera ya Israeli umeuona, sifanye Israeli hawatengezi wao, umeonekana Israeli basi khalas, Falastini umeonekana khalas, ni mwezi. Umeonekana Ujerumani, umeonekana wapi? Khalas. Manake kama sisi mara hii Sudani hawakufunga Ijumaa, wamefunga Jumamosi. Omani hawakufunga Ijumaa, wamefunga Jumamosi, na iko bara la Kiarabu. Kisha hawa bara la Kiarabu nao pia hututekesha. Sasa hatujui mwezi ulionekana Saudia au ulionekana Qatar au ulionekana Doha, manake au ulionekana Dubai au ulionekana Kuwait, manake hizi ni nchi hutofautiana masaa. Qatar na Saudia hufanana masaa, Dubai na Kuwait hufanana masaa, Saudia na Kuwait, Saudia na Dubai ni tofauti muda wa saa zima. Kuwait iko mbele na UAE, Dubai iko mbele, Imarati iko mbele. Sasa twashangaa kwamba kwa nini hizi ziko mbele, wao wakiona mwezi magharibi, hawa ni alasiri bado kwenye kitu cha 11. Hawa hawayaona mwezi wangoje Saudia, wao mwezi umeshapotea, hauna tena kana uwezekano wa kuonekana. Wanene madamu wendani wetu wameuona na sisi tumeuona. Oh, ni kwenu kumezama mpaka kumeingia isha, hawe muona mwezi, kisha mnene basi wangengoja na Amerika huko kwa bora zaidi. Kwa hiyo kwanza tuielewe ile jiografia namna itembeao. Kuna kina Indonesia wakombee masaa 4, kuna China wakombee masaa 5, kuna wenzetu wako nyuma masaa 8 9, kina New York, kuna Brazil masaa 10, kina Mexico. Hizi sasa ni sasa wewe utangaze wenzani wetu ndio swala alfajiri ukombea, basi na sisi tayari waande au wasubiri. Kwa hiyo hunu mwezi wa kimataifa uwe ni mwezi wa kimataifa kwa kushikwa na kwa kuandama. Jua la kimataifa kwa kushikwa na kwa kuandama, yani kwa kutoka na kwa kuzama, jua la kimataifa, sawa. Lakini sio jua la kimataifa wakishikwa ni lao tu. Mwezi wa kimataifa ni kwa kuandama tu, ukishikwa hautuhusu sisi, itakuwa si sawa. Kisha uwe mwezi wa kimataifa kwa kuonekana kokote, kweli kimataifa kokote. Ni mwezi wa kimataifa ukishikwa kokote. Wewe waamini kwamba leo Uingereza mwezi umeshikwa, kwa nini usiswali? Una bendera ya Kiingereza, la haula wala quwwata illa billah. Kwa nini mwezi wa Uingereza wa Mungu? Kwa hiyo hili ndo suala ambalo kwamba nafikiri tutalimalizia. Huyu ameuliza watoto wadogo zaka zao za fitri ni kiasi gani? Ni kama mtu mzima. Wewe wajitolea kiasi gani chako wewe, na wale watoto utawatolea kiasi kile kile. Katika kutoa hakuangaliwi miaka, huangaliwa uhai tu. Aliyokuwa hai yoyote, mwenye miaka 100 na mwenye siku moja ni sawa sawa zaka zao. Ni sawa sawa zaka zao, hazina tofauti. Nafikiri hapa waliobakia mtanisamehe inshallah taala.
Haya masala yalobaki nitayajibu hata kimimi tu hapa hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalie, Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.